Kuna swala la maadili hapa liko chini zero kabisa. Mheshimiwa Rais anaumia, watu wanabakwa, wanalawitiwa, wanafunzi wanapewa mimba na wanaofanya tunaishi nao ndani. Tutaanza timbili na hao wakuu wa vyombo hapa. Kuna sheria za mahakama, lakini kwa nafasi yangu kuna adhabu ya DC. Yaani tukianza tarehe 1, sasa hivi tunaona tunapiga vikao vya ndani. Tukianza kama wewe umebaka, umerawiti. Na leo Mheshimiwa Mkurugenzi, nina kikao na afisa watendaji wa kata. Nao nimesikia nao wana mamlaka zao kule chini, wanafanya mambo, mtu amepiga mtu mimba, wanazungusha zungusha, mara wanamwachia njiani, mara wana... Sasa sitaki niwasemee, huwa napenda nimhukumu mtu kwa kujiridhisha mimi, huwa simhukumu mtu kwa kuambiwa. Kama kweli mnafanya hivyo, waache. Leo utaongea nao hapa. Na jambo ambalo halitosemeheka kwa mtu yeyote, kubaka, kurawiti, kumpatia mwanafunzi mimba. Naomba niseme kitu kimoja, na hii natoa ni tamko la serikali ngazi ya wilaya. Kama kuna ndugu yako amefanya kitendo hujaripoti na unajua, kama kuna ndugu yako amebaka, amerawiti, amempatia mwanafunzi mimba, hukutoa ushirikiano, yani hata kama mfano huyu ndo amebaka, sio mbakaji, mfano yani huyu Fatuma, huyu rafiki yako hujaniambia, mwenyekiti nao hujasema, na nikajua mwenyekiti alikuwa anajua. Mimi nakwambia sio kuwa vyombo tunakaa nao, yani huyu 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 wameshirikiana kubaka, wote tunawapeleka. Haki ya Mungu na waambie mamangu yuko kaburini. Kila mtu ajue wajibu wako, na ninaomba sana, ukiona mtu, hata kuna walimu nimesikia hapa, kuna walimu wanapenda wanafunzi, sitaki niwahukumu, sijafika, naendelea kupokea data zangu. Kama wewe unatafuna watoto wetu ambao yani wewe yani rais, Mheshimiwa Rais analeta pesa, yule mtoto anakula, anang'aa, anapendeza. Yani Mheshimiwa Rais anatoa matumizi, wewe unakula. Serious. Alafu Mheshimiwa Rais anakulipa mshahara, umepewa nyumba ya serikali, unaishi, umeme upo. Tunataka kila mtu awe balozi. Hatutoka hapa, rais anatoa bilioni 24 kila mwaka, tunaleta bajeti kila mwezi. Mtoto wa darasa la 4 ana mimba, alafu mnazungukana huko nyuma na viongozi, mnakaa kwenye vikao, mnashughulikia mahakamani, haendi. Ukiulizwa, bwana imeisha, sijui ni nini na nini. Tunashughulika kwanza na afisa mtendaji wa kata, magavana. Nyinyi mmekuja Dodoma siku tatu mnakula bata, tuliongea vizuri tukakubaliana msaidie rais. Afisa tarafa unawajibishwa, afisa mtendaji wa kata unawajibishwa, mwenye yani kila mtu. Yani nachotaka sasa, kama ni umbea, tupeane umbea wa kubakabaka una kurawiti. Yani ukisikia mtu amebaka, we kimbia, chukua pikipiki. Ukifika pale mwambie dasi, DC yuko wapi? DC kuna mtu kabaka. Yani huo umbea ndo nautaka huo, na mimi nitatoka ofisini haraka sana. Wapi? OCD njoo. Tusimuonee mtu, tusimamie haki, tuwatetee. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, mimi nimekuja tufanye kazi. Kazi kweli kweli, tufanye kazi.